Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Karibuni ndugu zangu kwenye zoezi letu la jicho la tatu ama masuala mazima ya meditation. Kuna watu tunawafundisha meditation lakini kwenye mikao kidogo wanachemsha. Kwenye mikao kidogo wanachemsha. Unapotaka kufanya zoezi la meditation lazima ujue kukaa tahiyatu. Lazima ujue kukaa tahiyatu, na kama huwezi kukaa tahiyatu basi jifunze kwanza kukaa tahiyatu, ndipo ingie katika zoezi la meditation. Kwa sababu meditation haiwezi kufundishwa kama mkao wake haujauweza kukaa. Lazima ukae hivyo ndipo tuanze zoezi, lakini kama hivyo huwezi, lazima itakuwa ni ngumu sana kufungua zile chakra ambazo ni za muhimu sana kulifata jicho la tatu. Lakini ukiweza kukaa hivyo, ina maana utaweza kufungua chakra zote saba, kwa sababu pia kwa mkao, hiyo mikao unakaa, tambua kwamba pia inaleta ushirikiano katika ubongo, na pia mishipa ile ya meditation ama mishipa ya jicho la tatu ukunjuka, kwa sababu pia kufuata zile sheria za meditation. Ndugu yangu usifahamu faida za meditation. Faida za meditation ni hizi hapa. Meditation kwanza ni kukufanya kuwa huru na amani, hata kwa jambo lolote lile. Hata ukisikia kuna jambo ambalo ni baya litakutokea, lakini ukishafungua jicho la tatu ama kufanya zoezi la meditation, itakuweka na amani, utakuwa si mtu wa mashaka na hofu. Na pia mishipa mingine ni kwa ajili ya kuambatana na nyota ya riziki, mafanikio kwa ujumla. Nimeongea kwa hayo machache tu, mengine tutaongea.